Hapa kwenye uwekezaji mkubwa sana ambao unafanywa kwa kushirikiana na wawekezaji kutoka China pamoja na Tanzania. Hapa mtakumbuka ilikuwa ni stendi kuu ya zamani na ambayo ilikuwa ni wilaya ya Ubungo, na baadaye tena stendi kubwa nayo tena tumeipata wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo Ubungo bado pia mna uwekezaji mzuri ambao binafsi niwapongeze sana. Watu wengi wanaweza kujiuliza kwamba hapa ni kitu gani, na inawezekana pengine wengi mmekwisha ingia hapa na kujifunza, lakini leo angalau tumepata from the original mouth, kwa maana kutoka kwenye kinywa cha watu wenyewe ambao wanawekeza hapa. Na hapa sehemu kubwa kutakuwa kuna maduka zaidi ya 2000 ambayo yatakuwa na hadhi tofauti na bidhaa tofauti, lakini wana encourage zaidi pia wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje waweze kuwa sehemu ya uwekezaji katika maduka haya. Kituo hiki ni muhimu, mazungumzo yake yalianza muda mrefu tangu wakati wa serikali ya awamu ya 4, serikali ya awamu ya 5 na wakati wa serikali ya awamu ya 6, maamuzi sasa ya ujenzi ndipo hasa yaliposhika kasi mpaka hapa tulipofikia. Ni ukweli usiopingika kwamba Dar es Salaam ni habu ya kibiashara. Dar es Salaam ni habu ya kiuchumi. Dar es Salaam ni habu ya kidiplomasia, kwa maana mahusiano ya taifa la Tanzania na mataifa mengine yote yanaanzia hasa kwenye point inayoitwa Dar es Salaam. Nyie mnafahamu kwamba sasa makao makuu ya nchi yetu ni Dodoma, lakini Dar es Salaam bado inabaki kuwa ni jiji kubwa la kibiashara na ambalo wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali lazima wafike Dar es Salaam alafu ndipo waelekee mahali pengine. Hiki ni kituo kikubwa cha Afrika Mashariki, na nikupongeze sana ndugu yangu Catherine, wewe pamoja na wawekezaji wote ambao wamewekeza hapa. In fact, we have never been experienced such a project in East Africa, na kwamba hii ni project kubwa sana katika East Africa ambayo wameamua kuiweka kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ambayo imesaidia wao kuweka hapa inatokana na kitu kinachoitwa political stability, kwa maana ya masuala ya usalama wa taifa letu kwa ujumla wake, halina sifa ya vita wala halina sifa za namna hiyo. Kwa hiyo hiyo pia imepelekea wenzetu kuona kama watawekeza kwa miaka 30 kukawa kuna amani hii hii iliyopo, kukawa kuna sera hizi hizi zilizopo, maana yake uwekezaji wao unaweza kuwa kwenye win-win na sio win-lose, kwa maana mmoja akose mwingine apate, bali itakuwa ni wote watupate katika kuwekeza. Lakini jambo la pili, niwapongeze sana pia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa ambacho mara nyingi kinaingia madarakani kwa kura za Watanzania, na wenzetu wana appreciate, wanalijua hilo kwamba kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeshuhudia utiaji sahihi wa uwekezaji wa si chini ya miaka 30, kumbe chama hiki kikiendelea kuwepo madarakani kinaweza pia kuwa shahidi mzuri kwenye umuhimu mkubwa wa uwekezaji huu uliofanyika hapa, kwamba a political party CCM is now the evidence of what is invested here, na kwamba whoever comes closer to this project then may be or may have some words to share na mtu yoyote ambaye anataka kuuliza swali ama kufanya kitu chochote. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kuwa kwenye madaraka ni jambo moja ambalo wenzetu pia wana appreciate kwamba tangu wakati wa Kikwete, tangu wakati wa Magufuli, tangu wakati wa Samia, ya wanabadilika watu, lakini chama ni kile kile. Kwa hiyo mjipigieni makofi sana ndugu zangu wana CCM, kwamba mradi huu unaleta ajira, mradi huu unaleta ajira, ajira kwa vijana wetu, na kama unavyoona hapa tunaleta mchanga, tunaleta simenti, tunaleta tofali, tunaleta kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba itakuwa ni jambo moja zuri ambalo vijana wetu wanapata ajira, lakini pia uwekezaji huu utastimulate viwanda vya ndani, lakini utastimulate pia importation na exportation, kwa maana upokeaji wa mizigo kutoka nje na uondoaji wa mizigo ya ndani kwenda kuuzwa kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo tunahitaji pia Watanzania mchangamkie fursa hii.
Sasa wengine wanajiuliza hapa panapatikanaje? Yupo Catherine hapa ambaye ni focal person of this project wa mradi huu, na ambaye any person, mtu yoyote ambaye unakuna swali la kuweza kujua chumba kinapatikanaje, kinalipwaje, kwa muda gani, hao wenzetu wako hapa watakupa taarifa nzuri ambazo zinaweza kuwa ni mwafaka mzuri. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema, na hili ningeomba waandishi wa habari mlipigie mstari, kwamba Dar es Salaam kwa sasa inafaa na inatosha kuwa na senta mbalimbali ambazo zinaweza kuhudumia Watanzania. Zamani tulikuwa tuna Mlimani City na sasa hivi bado tuna kitu kinaitwa Mlimani City peke yake ikiwa pale. Lakini ukiangalia mji wa leo umeenda Chanika, umeenda Mbagala, umeenda huko Ubungo ya mbali, umeenda mpaka Bunju ya mbali. Kwa hiyo nitoe wasaa kwamba kwa wale wote pia ambao wanataka kuwekeza vitu kama Mlimani City, kuwekeza pia kwenye mambo yanayohusu starehe za watoto na kila kitu, ni muda mwafaka wa kutanua huduma hizo. Leo hii tuna huduma hii ambayo inataka kufanana na Kariakoo. Sawa sawa ndugu zanguni. Na miezi michache iliyopita tumekuwa tukiwaeleza pia wafanyabiashara mbalimbali wa Kariakoo kwamba unapofanya biashara jicho lako lisiwe miaka miwili, miaka mitatu. Unapofanya biashara macho yako yawe miaka 20, miaka 30. Kwa mfano mdogo sana ndugu zangu wananchi mko hapa, unakuta uko kwenye eneo ambalo biashara inakulipa vizuri sana. Biashara ambayo unajua biashara ni nini? Biashara sio mtaji tu. Biashara is not only capital. Biashara is also location. Biashara pia ni location, wapi upo. Sasa inaweza ukawa kwenye location nzuri, halafu unaendelea kulipa kodi kwa mwaka, kila mwaka mwezi wa 12 unalipa. Kama utagundua location hiyo ni nzuri, ni muda mwafaka wa kuangalia miaka 10 ijayo kwamba chukua kodi yangu ya miaka 10, chukua kodi yangu ya miaka 20, unajua kabisa kwamba huyu mtu hata akibadilika mimi hapa siwezi kuondolewa. Lakini hii ya kulipa kodi kila mwaka, maana yake hata wewe mwenyewe ni kama hujiamini, lakini vile vile hata aliyepangisha akipata mwekezaji mkubwa anakutoa wewe, lakini kumbe wewe ndiye mfaidika zaidi. Kwa kilichofanyika hapa ni uwekezaji wa miaka kama 30, na kwamba sisi ndio tunaopaswa kumiliki maduka haya na kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana ndugu zangu, na kikubwa tuharakishe kumaliza project ili angalau tuweze kuianza project. Na wame aim kwamba mpaka kufikia mwezi wa 7, is still July or June?
July.
July this year wanasema ni lazima project hii itazinduliwa, na wamepanga kumuita mkuu wa mkoa wa jimbo ambalo wenzetu wa Ubungo walikwenda pia kuingia mkataba wa mahusiano, lakini vile vile na watu wengine. Kwa hiyo tunaassume kwamba project hii ni kubwa sana. Mpigieni sana Mheshimiwa Rais makofi kwa uwekezaji mkubwa ambao unafanyika.
Chama, itifaki ikizingatiwa na kuheshimiwa. Samahani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nimekusahau, lakini natambua uwepo wako sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa nafasi hii. Lakini kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo ningependa kuomba moja, tuweke nguvu kwa ajili ya kuwasisitizia wafanyabiashara wa Kariakoo waje wafanye biashara hapa, wachukue vilemba. Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, biashara inayofanyika hapa ni sawa na biashara inayofanyika Kariakoo. Na ukizingatia wafanyabiashara 80% wa Kariakoo wanaenda kununua bidhaa China, na hawa wanaoinvest hapa ni wa China. Kwa hiyo utaona kuna tofauti itakayotokea pale kwamba badala ya kwenda kuweka nguvu China kwenda kununua bidhaa, basi tungeomba kupitia ofisi yako na kupitia kwa mwekezaji tuwasisitizie wale wanachama wa Kariakoo wafanya biashara waje wainvest hapa. Jambo la pili ni kumshukuru mama yetu Dr. Samia kwa sababu hali tunaiona sasa hivi kwenye majiji yote duniani yana masoko makubwa matatu, manne mpaka matano, na saa nyingine wameenda mbali mpaka aina ya product. Kwa hiyo ningekuomba na ndio kushukuru Mheshimiwa Rais na wewe pia kwa mazingira mazuri ya biashara mliotufanyia. Sasa tutafanya biashara kwa uhuru ukizingatia soko hili limewekeza kwenye, limefocus nchi 8 ambazo zimetuzunguka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu.
Hashim Komba, viongozi wa serikali, viongozi wa chama na wananchi, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Stability ya kisiasa imepelekea kupata uwekezaji mkubwa kama kwa mkoa alivyosema, na sisi tunaupokea uwekezaji huu kwa mikono yote miwili na tunaisifu serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu Hiyo ndio imesababisha uwekezaji huu kubwa ambao nalisema kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Uwekezaji huu hauji kuua biashara Tanzania. Uwekezaji huu unakuja kupromote biashara Tanzania. Lakini ni sisi matokeo yetu ya kuupokea. Mkuu wa mkoa, nikwambie, tuna watu zaidi ya milioni 6 mkoa wa Dar es Salaam. Huwezi kuwa na soko moja likahudumia watu wote hao. Lazima tuwe na masoko mbalimbali. Kwa maana hiyo, soko hili ni sehemu ya kuongeza jitihada za kuhudumia watu na kuongeza uchumi kwenye sekta ya biashara. Kitu ambacho walikuwa wanahofu wafanyabiashara, na ndio kitu nilikuwa nakunongoneza wakati tunakuja, ni kwamba wakipangishwa Wachina watachukua soko letu. Sasa kwa mantiki hiyo, ni sisi sasa kuoccupy maduka ili kwamba tu trade sisi, kwa maana ya kwamba hatuwezi kushindana na Wachina kwenye commodities, sababu wao ni wazalishaji na wao wana ujuzi mkubwa na technology. Ukiwaweka kwenye market watakomba watu wako kibiashara, na fursa ile ya biashara wataichukua wao. Na hiyo ni concern right kabisa ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania, na hapo naungana nao. Lakini sasa solution ni kwamba uwekezaji ni mzuri, cha kufanya ni kuwabaka yale maduka tuyachukue sisi ili kwamba tufanye sisi. Na hiyo ninaiomba serikali iweze kutoa elimu kubwa ya kutosha ili kwamba Wachina hawa waliowekeza tunawapongeza, wa regulate price ili kwamba tuweze kupanga kwa wingi na tuweze kufanya biashara. Kama unavyojua, kwa kumalizia, Tanzania ni the hub ya East African, ni the hub ya Southern Africa, ni hub ya nchi zote zinazotuzunguka ya SADC. Kwa maana ya kwamba ukitarget Tanzania umetarget big market ya hii uwanda wote, na kwa maana hiyo ile market inakusaidia kuinua uchumi wa watu wetu na nchi kwa ujumla. Na market hiyo tuichangamkie, kwa maana sio kuwaachia Wachina wenyewe. Na mimi nimemuomba, nimekaa naye in private way kwamba jitahidi vya kutosha uhakikishe Watanzania wanapata maduka hapa badala ya kuimport Wachina kuja kuuza product hapa. Wawepo, lakini sisi tuwe ni majority. Asante sana.